Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Siku ya jana tarehe 30 ya mwezi wa 10 mwaka 2021 tulishuhudia mchezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania, mchezo kati ya timu ya Simba Sports Club dhidi ya timu ya Mtibwa Sugar, ukiwa ni mchezo wa mzunguko wa 10 kwa upande wa Mtibwa Sugar, lakini pia ukiwa mchezo wa mzunguko wa 8 kwa timu ya Simba Sports Club. Mchezo huo umemalizika kwa timu ya Simba Sports Club kuibuka na ushindi wa mabao 5-0, na Simba walikuwa nafasi ya 4 huku timu ya Mtibwa Sugar wakiwa nafasi ya 3, lakini mara baada ya matokeo hayo msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania umebadilika. Basi moja kwa moja baada ya mchezo wa kipekee ambao umechezwa siku ya jana na matokeo ambayo yamefanya msimamo unabadilika, nitaomba nikusomee msimamo wa tarehe 30 mwezi wa 10 2022 wa ligi kuu ya NBC Tanzania uko kama ifuatavyo. Timu ya kwanza ni Young Africans Sports Club, wamecheza michezo 8, wana jumla ya pointi 20, huku timu ya pili ni Simba Sports Club, wamecheza michezo 8, wana jumla ya pointi 17. Timu ya tatu ni Namungo FC, wamecheza michezo 9, wana jumla ya pointi 15. Timu ya nne Mtibwa Sugar FC, wamecheza michezo 10, wana jumla ya pointi 15. Namungo na Mtibwa Sugar timu zote zinalingana pointi, tofauti ni mabao ya kufunga na kufungwa. Lakini pia timu ya tano ni Azam FC, wamecheza michezo 8, wana jumla ya pointi 14. Timu ya sita Singida Big Stars FC wamecheza michezo 8 na wana jumla ya pointi 14. Hapa kwa Azam na Singida Big Stars timu zote zinalingana point, zinalingana magoli, zinalingana na idadi ya mechi, ila kuna yale mabao ya kufunga na kufungwa. Timu ya saba ni Tanzania Prison Sports Club, wamecheza michezo 9, wana jumla ya pointi 13. Timu ya 8 KMC FC wamecheza michezo 9, wana jumla ya pointi 13. Timu ya 9 Geita Gold FC wamecheza michezo 10, wana jumla ya pointi 13. Kuanzia kwa timu ya 7 Tanzania Prison, timu ya 8 KMC na Geita Gold, timu ya 9 zote zinalingana point, tofauti ni mabao ya kufunga na kufungwa na idadi ya mechi. Timu ya 10 Ruvu Shooting FC wamecheza michezo 9, wana jumla pointi 10. Timu ya 11 Mbeya City FC wamecheza michezo 7, wana jumla pointi 8. Timu ya 13 Kagera Sugar FC wamecheza michezo 9, wana jumla pointi 8. Coastal Union na Kagera Sugar timu zote zinalingana point, tofauti ni idadi ya mabao ya kufunga na kufungwa. Timu ya 14 EF Sports Club wamecheza michezo 8, wana jumla pointi 5. Timu ya 15 Police Tanzania FC wamecheza michezo 9, wana jumla pointi 5. Timu iliyoko mkiani hadi sasa ni Dodoma Jiji wakiwa nafasi ya 16, wamecheza michezo 8 na wamepata pointi 5. Lakini ukianzia kwa EF ya 14, Police Tanzania ya 15 na Dodoma Jiji ya 16, zote zinalingana point, tofauti ni magoli ya kufunga na kufungwa na idadi ya michezo, huku iliyoko mkiani ni Dodoma Jiji. Na hii msimamo huu ni kwa mujibu wa matokeo ya jana kati ya Simba Sports Club dhidi ya Mtibwa Sugar, ambapo Simba walibuka na ushindi wa mabao 5-0 jana ya tarehe 30 mwezi wa 10 2022. Kwa mujibu wa msimamo huu wa ligi kuu ya NBC Tanzania, huku ikiwa kuna michezo iliyochezwa ya mzunguko wa 7, mzunguko wa 8, mzunguko wa 9 na mzunguko wa 10. Utakuwa na maoni yapi? Share kwenye upande wa comment ya comment section. See you next time. Bye bye.